Radio Maisha. Tuko mbele pamoja. Bingwa, nimetaja mwanzoni kwamba ni wiki jana nikifanya bunge aina hii upande ule wa pili Kitisuru, ndipo tulipata taarifa za kusikitisha kwa taifa kuaga dunia kwa baba aliyekuwa waziri mkuu na vilevile kiongozi wa chama cha ODM. Wewe kama kijana na vilevile kama mwanabunge hili, unaweza ukamwombolezaje baba?
Mimi kwanza nimekuwa strong supporter wa baba. Majina naitwa Sande Governor, mimi ndio deputy president wa Bunge la Wananchi Westlands. Na hiyo kitu tulitupata, hatujaamini mpaka saa hii baba ameenda. But sisi wanachama wa chungwa, kama mimi nikiwa member, tunajua bado baba ameenda, lakini spirit bado iko. So bado baba tazidi kuwa naye because zile vitu zote baba amepigania, section 2A, mambo ya katiba, mambo ya hii uhuru tuko nayo ya kuongea, mambo ya vyama mingi, tutazidi kumkumbuka because ile baba amefanya sio ya Kenya peke yake, ni Afrika mzima na bado ni worldwide amefanya. That's why unaona kila mtu Afrika ikiwa na mcelebrate, Kenya ilikuwa na mcelebrate, world ilikuwa na celebrate, bunge ya Westlands ilikuwa na mcelebrate. Mimi kama Sande pia personally nilikuwa na mcelebrate because ile uongozi ile alifight ile ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi. But baba alijitokeza akapigana, hakuangalia no matter yeye ni kijana wa vice president, alifungwa, aliteseka, hata mama yake alizikwa bila yeye mwenyewe kujua. So mtu kama huyu ni mtu wa kucelebratiwa na Kenya mzima na world mzima because baba yako ako kwa uongozi lakini bado unapigana, unafungwa mpaka juzi anaenda kupata passport ya Tanzania na anaenda nayo nchi nyingine. Haikuwa jambo rahisi. So baba lazima tumcelebrate. That's why saa hii tunapata uhuru ya kuongea. Hata hii mambo ya bunge la wananchi ni hao ndio waanzilishi. Sisi kenye tunafanya tu ni kusongesha na tukifundisha watu wengine na kuangalia venye je tuzaimodernize aje izidi kukua. So baba tutazidi kumcelebrate sana.
Aha.
Yeah.
Nitawauliza kuhusiana na siasa za ODM, jinsi viongozi walizungumza katika hafla ya mazishi, lakini hadhi ya maziko aliyopatiwa baba, unaweza ukazungumziaje hadhi hiyo? Wengi wameweza kulinganisha na hadhi ambayo haijawahi tokea hata kwa marais wastaafu ambao wameweza kuaga dunia, jinsi shughuli nzima ziliweza kufanyika, kamati ile andalizi hadi wakati ambapo aliweza kuzikwa. Wewe kama mwana ODM na kama mfuasi sugu wa baba, unaweza ukasema kwamba alipatiwa heshima aliyostahili kupatiwa?
Baba cha kwanza alipatiwa heshima zaidi, na watu walipea baba heshima zaidi ni sisi wananchi. Number one, wale ile kitu alifanya tuliona, because uliona baba hata serikali pale alikuwa airport ni wananchi walienda kumchukua. So heshima ya kwanza worldwide, hakuna yule mtu ambaye ashachukuliwa na wananchi hivyo kama baba, kumuonyesha ile kitu ametupigania. So that's why naambia watu, we pigana, huwezi jua mwisho itakuwaje. Alafu then pia serikali ikajitokeza ikampea ile heshima yake. Na ile heshima baba alipewa, si ni heshima ya bure. Ile heshima alipata lazima tu angepewa, ama hata serikali ingempea bado tungempea tu kama wananchi. Because ile kitu baba amefanya hakuna mtu ashaifanya, na sidhani kama kuna mtu mwingine ataifanya. Maybe hatujui, because ile walikuwa wanapigania ile time ni ile itakuwa ilikuwa ngumu. So baba alifanyia heshima ile inatakikana na ile heshima ana deserve wananchi venye inafaa.
Okay, nikuulize swali la mwisho kabla nizungumze na labda gwiji mwingine upande ule. Kuna wale wanasema kwamba, na mwenyewe umelitaja hilo, naomba ulirejelee tena, kwamba hakutatokea mwanasiasa mwingine kama baba. Unapoangalia kwa mfano ndani ya chama cha ODM, kwa mfano viongozi ambao wapo katika chama kile, hivi huoni mtu ambaye ataweza kufikia hadhi ile, ama standards ambazo baba alikuwa ameweka ni standards ambazo haziwezi zikafikiwa tena?
Kulingana na hizo miaka zile baba alipigana hiyo enzi na kulingana saa hii, kulingana hiyo enzi na kulingana saa hii, watu wana fight vita different. Ukiangalia saa hii ile vita tuko nayo ya saa hii ni mambo ya economy venye mambo inakuwa, lakini ile wakati baba alikuwa ana fight ile enzi ile ya freedom, ile ilikuwa nini ya pili, ile walikuwa na fight mambo ya tupate uhuru ya kuongea, tupate uhuru ya mambo ya vitu mingi. But sasa hivi tayari tuko na uhuru ya kuongea, tuko na uhuru ya hizo vitu. So sasa ile generation hii tuko hii ya tatu hii ni ya kuhakikisha uchumi iko sawa. So huwezi linganisha ile na hii. So yes watakuwa, lakini ile vita itakuwa nayo sasa hivi tuko nayo ni vita different.
So ile vita tuko nayo saa hii, yes, kutakuwa nayo wewe washaanza kujitokeza, but ni vita different na ile vita ingine, because saa hii tuko na uhuru ya kuongea, tuko na katiba. So siwezi fightia katiba ama uhuru ya kuongea vile iko. But saa hii ni mambo ya kufollow vile inafaa iendelee.
Okay. Katika sherehe za mashujaa ambazo ziliweza